Kelvin Mwakalila alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 27, mtoto wa familia tajiri jijini Dar es Salaam. Baba yake alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa vifaa vya ujenzi, mama yake mmiliki wa duka la vito vya thamani. Alilelewa kwenye maisha ya kifahari, shule za bei ghali, magari ya kifahari, safari za nje ya nchi na starehe zisizoisha. Lakini licha ya mali zote, moyoni kulikuwa na pengo. Hakuwa amewahi kuhisi raha ya maisha ya asili au maisha ya kijijini. Siku moja alipokuwa akinywa kahawa kwenye hoteli moja ya kifahari, alisikia kundi la watalii wakizungumza kuhusu msitu wa Nyasengo ulioko kusini mwa Tanzania, maarufu kwa mandhari mazuri, mito safi na hadithi za kale kuhusu mizimu inayolinda ardhi hiyo. Fikra ikamjia ghafla, nataka kuacha kelele za mjini na kwenda huko, kuonja maisha ya asili. Wiki iliyofuata, Kelvin aliandaa safari. Aliingia kwenye Land Cruiser V8 mpya ya dhahabu, akabeba kamera ghali, vifaa vya kulala, chakula kingi na simu mbili zenye betri kubwa. Safari ya masaa 4 ilimfikisha kijiji cha mwisho kabla ya msitu, kijiji cha Makorongo. Wenyeji walimshangaa kwa mavazi ya kifahari, saa ya dhahabu na viatu vya ngozi vilivyong'aa. Mzee mmoja alimwambia kwa tahadhari, "Kijana, msitu ule si wa mchezo. Kuna maeneo watu wa kwetu hawakanyagi baada ya jua kuzama." Kelvin alicheka akasema, "Mzee, mimi nina vifaa vyote vya kisasa, hakuna cha kunitisha." Alipoamka alfajiri, alianza safari kuelekea msituni na mwongoza njia kijana aitwaye Baraka. Msitu ulikuwa wa kuvutia, miti mirefu iliyounda paa la kijani, hewa safi, sauti za ndege na jua lililofifia kutokana na wingi wa majani. Kadri walivyozidi kuingia, Kelvin aliona alama nyekundu zilizochorwa kwenye shina za miti. Alipouliza, Baraka akasema ni alama za onyo. Hapa kuna hadithi za mizimu. Wazee husema ukizipuuza hutoki salama. Lakini Kelvin, kwa kujiamini kupita kiasi, alipuuzia. Waliendelea hadi wakafika kwenye bonde dogo lenye bwawa la maji meupe yanayong'aa ajabu. Baraka alisimama ghafla, hapa ndipo hadithi husema roho wa msitu hukaa. Mimi siendi mbele zaidi. Kelvin akasema, acha imani hizo za kale. Nipige picha mbili tu. Alipoinua kamera kupiga picha, upepo mkali ulivuma, maji yakatingika na kuleta sauti kama wimbo wa mbali. Baraka akapatwa na hofu, akaanza kurudi nyuma. Kelvin akaendelea kupiga picha hadi kamera ikaanguka majini. Alipojaribu kuichukua, maji yalionekana kumvuta. Baraka alipiga yowe na kukimbia, akimwacha Kelvin peke yake. Jua lilipozama, Kelvin alipoteza njia ya kurudi. Simu hazikuwa na mtandao, usiku ukaja na sauti za ajabu zikazunguka, milio ya wanyama, minong'ono isiyoeleweka na miguu ikitembea nyuma yake bila kuona mtu. Alilala chini ya mti, lakini akaota ndoto mbaya za mikono meupe ikimvuta kwenye bwawa na macho mekundu yakimtazama. Asubuhi yake, akiwa amechoka, alikutana na mwanamke mzee sana aliyevaa vazi la ngozi na mikufu ya mifupa. "Wewe ni nani?" Kelvin akauliza. Mwanamke akajibu kwa sauti ya kukwaruza, "Mimi ni Mzee Salama, mlinzi wa ardhi hii. Umevuka mpaka usioruhusiwa. Mizimu imeona dharau yako, sasa lazima ulipie." Kelvin akajaribu kumpa pesa, lakini mzee huyo alicheka, hapa fedha haina thamani. Thamani ni roho na heshima. Akamwambia njia pekee ya kuokoka ni kufanya tambiko usiku mmoja, kusimama katikati ya bwawa lile bila kusogea wala kugeuka mpaka alfajiri. Akimpa amri kali, ukivunja sharti moja hautaona mwanga wa asubuhi. Jioni, Kelvin aliingia kwenye maji baridi ya bwawa, akapewa kikombe cha udongo chenye maji meupe anywe tone moja. Alipokinywa, ulimi wake ukahisi ladha ya chuma na baridi kali iliyoingia hadi kwenye mifupa. Saa ya kwanza ilipita salama, lakini giza lilipokolea, minong'ono ya ajabu ikaanza kumzunguka. "Mgeni, kwa nini umevuka mpaka? Roho yako ni ya thamani." Kitu kikubwa kama nyoka kilianza kumzunguka miguuni, mikono baridi ikimpapasa hadi magotini. Mwili wake ulitetemeka, lakini alibaki wima. Karibia alfajiri, mwanamke mzuri sana mwenye macho mekundu na nywele zinazopepea bila upepo alijitokeza mbele yake. "Kelvin, acha kusimama kama sanamu. Njooni uokoke nami."
Nitakupa mali zaidi ya ulizo nazo. Maneno hayo yalijaa tamaa na Kelvin karibu akasogea, lakini sauti nyingine kichwani ikamkumbusha, kama unataka kuishi, usiondoke. Alifunga macho, akabaki pale pale mpaka mwanga wa jua ulipopenya. Maji yakarudi kuwa ya kawaida, mikono baridi ikatoweka, na mwanamke yule akafifia kama moshi. Mzee Salama akajitokeza, umefaulu. Mizimu imekubali kukuacha uende. Lakini kumbuka, si kila mali ina thamani. Heshima kwa asili ni zaidi ya dhahabu. Kelvin alirudi kijijini akiwa mtu tofauti. Alimtafuta Baraka na kumshukuru badala ya kumkemea. Alipoendesha gari kurudi Dar es Salaam, jiji lilionekana kupoteza mvuto, majivuno yake yameyeyuka, na moyoni mwake kulikuwa na heshima kwa maisha na asili. Miaka kadhaa baadaye, Kelvin alirudi tena Makorongo, si kama mtalii, bali kama mfadhili wa kulinda msitu wa Nyasengo. Hakuwahi kumwambia mtu wa mjini kilichompata usiku ule, lakini wakati mwingine akiwa peke yake, aliapa bado anasikia minong'ono ile ikimwita mbali, kana kwamba msitu haujakamilisha mpango wake.